Visitors at the visitors room. Sister Leah ako wapi? Na nimeambiwa na Elder Nene alimuona mahali. Sister Leah, where are you? Anaonekana mahali? Okay. Tutamfuatilia. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wacha watu waokoke, watu ni wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. And God will continue to help us to shepherd them. God bless you so very much, Elder Nene, for the good work that you always do in the visitors' room. Praise be to God. Are we ready to hear the word of God this morning? Yes. In the next few minutes, God is going to minister to us and He is going to speak to each one of us. We are in the month of February, the second month of this year, and we are grateful to God. And the first month of the year, we called it the month of dedicating the year to God. And the month of February, God did put it in my spirit that after we dedicate the year, we need to plan for the year. Praise be to God. We need to do planning, preparation, yeah? Tukae tukiwa tayari na tujipange, kwa sababu Mungu hufanya kazi na mipango. Bwana atukuzwe sana. I like good plans. I like to be orderly where possible. Ninapenda mpango. Na Mungu ni Mungu wa mpango. Ambia jirani, Mungu ni Mungu wa mpango. Yes, and so today we're going to learn something about planning. I've called the title of the message, Planning and Preparedness Meets Opportunities. Praise be to God. Planning and preparedness meets opportunities. Praise be to God. Ukijipanga vizuri, upange vizuri, Mungu akikusaidia na upange maisha yako na mambo yako, kuna vitu zitakuja katika maisha yako. God will not just meet you anywhere. Atakupata kwa hiyo mpangilio ambayo umejipanga. And being in the kingdom service, I have served now, I think, over 20 years, partly being a pastor's wife and being a pastor ministering, I have learned a lot. And also being in corporate world for many years as well. Kwa sababu kuna miaka ambayo nimekuwa kazi na huwa ninaendelea na kazi ambayo Mungu ananipatia ya kufanya. Bwana atukuzwe sana. Ninapoendelea kumtumikia, Bwana atukuzwe sana. So I have served in so many areas. I have served in God's kingdom. I have served in corporate world. And one thing that I know, planning is key. Praise be to God. Someone said, if you fail to plan, you plan to. Praise the Lord. Today I feel like I want to preach with you. Kwa hivyo tukiulizana tunajibizana. Ukikosa kupanga, unapanga ukikosa mipango, unapanga kufail. Bwana atukuzwe sana. Ask your neighbor, do you have some plans for the year? Praise the Lord. Napoendelea hata katika maombi, najua tumekuwa na msimu mzuri sana wa kuomba. Lakini kila mtu, hata mimi, kuna maombi ambayo nimekuwa nikiomba Mungu that God, this year, as I advance into the deep, because indeed we are getting somewhere. Hakuna mtu hapendangi promotions. Bwana asifiwe sana. You know, when we started about Daniel in the first month of the year, kile ambacho tulikuwa tunasikia kinamalizia after Daniel alipenda Mungu, he got promoted. Tunasikia akapandishwa, akawekwa kutumikia mfalme, and that brings some sweetness in the message. Praise be to God. And God gave me a revelation that as we continue getting into deep, whatever we need in this life, God will provide unto us. When we read about even Joseph in the Bible, zile mambo zote alipitia, the process na kila jambo, mwishowe huwa tunafurahia tukisema, God promoted him.
And made him the governor of Egypt. He was the second in command in that land. Praise be to God. And that makes us happy that after a process kuna kumalizia kuzuri. Hakuna mtu hapendangi kumalizia vizuri. Hata mimi napenda kumalizia vizuri. Bwana atukuzwe sana. Tumalizie mbio ya imani vizuri, na hata hii maisha nimalizie vizuri. Hallelujah, somebody. There is, you know, John was writing to his friend Gaius and was telling him in 1 John 3, alikuwa anamwambia, I pray that you may prosper in all things. Praise be to God. Ninaomba, ni that John, si First John, ninaomba ya kwamba ukaenee katika mambo yote. You prosper in all things. Kwa hivyo tunapoendelea katika maisha ya kiroho, Mungu atahakikisha ya kwamba hata maisha mengine ametutengenezea maisha. Na kama uko katika hii kanisa, you joined this church 1 year ago and there is no change in your life, something somewhere is wrong. There has to be a change. Bwana atukuzwe sana. Lazima kuwe na kitu ambayo hata inaonekana. Kuna wengine tunaingianga hata hatujuangi kudress. Mungu anakuja anatufundisha kudress kwa nyumba yake. True or not true? Angalia jirani yako, angalia kama kuna change. You know, when the choir and the worship team were singing here, I could see a reflection of change. When I look at Baba Joki here, you are already changed. And it is very few months. There is a change. Si ni kweli? Kuna mabadiliko ambayo tunapatanga katika wokovu, wakati tunaingia katika wokovu. Na kwa hivyo siku ya leo, I want to speak to us something ambayo tutapenda sana if God allow us to finish today, but I think we can continue the whole of this month, zile nafasi ambazo Mungu atatupatia katika jina la Yesu Kristo. There are biblical standards that we will never ignore and we cannot ignore. There are things that we cannot ignore. As much as we are talking about we have been working and we have done what, kuna mambo ambayo ni ya kiungu ambayo hatuwezi tupilia mbali. There are things that we cannot ignore. There are things that I have been teaching, and especially when I'm doing premarital counseling. And I like repeating and telling those that I'm counseling. And one thing that you can never ignore if you want to go far in this life, and remember our topic is planning and preparedness meets opportunities. And as we plan, kuna vitu ambazo hatuwezi tupilia mbali. Bwana asifiwe sana. And number one thing that I want you to keep it to the heart, it is that God owns everything. Praise be to God. God owns everything. Hata wewe ni wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. Psalms 24 verse 1. Psalms 24 verse 1. The Bible says, I hope my screen is working. Psalms 24 and verse 1. The Bible says, the earth is the Lord's. Kuna mtu amelala darasa mahali. The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. The earth belongs to the Lord. Niangalieni huku mbele. Bwana asifiwe sana. The earth belongs to and all its. Nimesema tuhubiri pamoja. The earth belongs to and all its. Praise be to God. Ulimwengu wote ni wa Mungu, and you are part of the earth. You are part of the fullness of the Lord and those who dwell therein. So we belong to God. You belong to God. Everything that we have, it belongs to him. Unajua kuna wakati mwingi huwa tunashika vitu sana na tunafikiria ni sisi tumejipea. Lakini ningetaka kukumbusha mtu asubuhi ya leo, That everything that we have, all that we are, belongs to the Lord. Praise be to God. First Chronicles 29 verse 12. First Chronicles 29 verse 12. The Bible says, both riches and honor come from you, and you reign over all. In your hand is power and might, and in your hand it is so to make great and to give strength to all. Praise be to God. All the riches, everything that you see in this world, it has an owner. It belongs to God. And the Bible continues to say that God reigns over everything. He reigns over the kings. He reigns over the rulers. Kwa hivyo ni vizuri kutambua ya kwamba Mungu mali yote, kila chochote ambacho tunatarajia na kile tuko nacho ni cha Mungu. Bwana atukuzwe sana. Number two thing that I want you to understand, God requires us, because it is Him who has given us what we have, and we have realized that He owns everything. We have quite a number of scriptures that talks about God, God owns everything. God requires of us to be faithful. Praise be to God. With whatever He has given you, God requires you to be faithful. God requires stewardship. Uhesabike. Sometime, wakati mwingine, wakati tunapeana hata sadaka hapa kanisani na fungu la kumi, huwa tunafikiria ya kwamba hii ingine imebaki ni yangu, kwa hivyo naweza tumia jinsi ambavyo ninataka. It is required of every man to be accountable. Number one, to God. Praise be to God. In the book of 1 Corinthians 4:2, 1 Corinthians 4:2, the Bible says, moreover, it is required in stewards that one be found faithful. It is required that one be found faithful. There are people whom were given, a parable was given by Jesus Christ in the book of Matthew chapter 25 and verse 23. We can read some few verses there. Let us read from verse 20. We see this good parable. Give us from verse 20. So he who received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Look, I have gained 5 more talents besides them. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Verse 22, he also who had received 2 talents came and said, Lord, you delivered to me 2 talents. Look, I have gained 2 more talents besides them. His Lord said to him, Well done and good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I'll make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. The last one. Verse 24. Do we have 24? Then he who had received the 1 talent came and said, Lord, I knew you to be a hard man, reaping where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. Continue. And I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look, there you have what is yours. What did the Lord say? But the Lord, his Lord answered and said to him, You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown and gather where I have not scattered seed.
So you ought to have deposited my money in the bankers, and at my coming I would have received back my own with interest. I'll be talking about that specific verse, verse 27 later. Praise be to God. And so take the talent from him and give it to him who has 10 talents. Hata kama hatutaendelea sana, it is good to be faithful with whatever God has entrusted to you. It is about faithfulness. It is not about the much. It is about, are you faithful with the little that God has entrusted to you? The one who had one talent, Mungu hakuwa na shida ya kwamba alimpea moja. His worry was, you have just brought the one talent. Na anamwambia kama ungeipeana kwa wale ambao wanaekeza pesa, zingekuwa. Bwana atukuzwe sana. It would have grown. So how are we faithful? Verse 23 inasema, well done and good and faithful servant. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu wake aliona yeye ni mwaminifu. And the Bible says in Luke chapter 16 verse 10, on the same, he who is faithful in little things is also faithful in much. He who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust in much. If you're not faithful with little, sometimes we lie. And may God help us. Wakati tunaomba tunaambia Mungu, Mungu ukinibariki, Mungu ukinibariki hivyo pastor amesema ati kuna budget, kuna nini, nitakuwa nikijitoa. Wacha nikuambie, kama hujakuwa mwaminifu kuleta shilingi 100 hapa, kama umebarikiwa na 1,000, hata ukipata milioni hautaleta. Bwana asifiwe sana. But those who are faithful with little, God entrusts them with much. Praise be to God. Preach to your neighbor, help me preach to him. Mwambie kuwa mwaminifu na hiyo uko nayo. Praise the Lord. That little that you have, be faithful. The third thing is that when God blesses us, He expects us to honor Him with whatever He is blessing us with. He has some expectation. And the wise man in the book of Proverbs 3, verse 9 and 10, he says, honor the Lord with your wealth. Honor the Lord with your possession and with the first fruits of all your increase. So your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with wine. God expects us to honor him in return when God has blessed us with whatever he has blessed us with. Our giving, it is a sign, it is a show that we honor our Father. We honor God even with whatever he has blessed us with. The Bible also records in Malachi chapter 3 verse 10, when we are giving our tithes and our offering, it is also a way of honoring the Lord in obedience, honoring God for what he has given unto us. The Bible says, bring all your tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be room enough to receive it. Praise be to God. Bring all your tithes. Honor the Lord with your tithes. And tithe represents the minimum of what one should learn to give. It is a minimum. It is not maximum. God expects us to be faithful even with the 90% that we remain. You are faithful that you are accountable to what you do with your money. Even God knows that you don't misuse whatever he has given you. And kama unataka muachane na Mungu, Honor him. Just give out what belongs to him. Praise be to God. It is good to be faithful. It is good to be obedient to the word of God. Na ni ya muhimu kuwa waaminifu kanisa. Bwana atukuzwe sana. The other thing that we can learn today, when God has blessed us, I have not forgotten that we are learning about planning and preparedness, so that as God blesses you, you will do the word. And even before he has blessed you, he's watching to see, huyu mtu nikimbariki, how is he taking up hii mali yake na mipango yake? Nafsi yake iko namna gani? Is he faithful? Will he honor me? Money is an outside indicator of someone's spiritual condition. Praise be to God. Money is an outside indicator of someone's spiritual condition. The Bible says in Matthew 6:21, for where your treasure is, there your heart will also be. Praise be to God. There is someone, a man called Henry Ford, he said, money doesn't change men, it merely unmasks them. Pesa si ya kwamba inabadilishanga mtu. Bwana atukuzwe sana. Inatoanga ile mask ambayo wengine tumeweka. Ha? Kuna mtu ameweka mask ya lakini akipata pesa, when the mask is removed by money, you will know the true person. Praise be to God. I don't expect God to bless me. Yes, there are few things that I may change here and there. I may want to change my wardrobe. I want to change my car. I want to change the way I live. You want to change your house. But let me tell you, the inner you itajulikana wakati ambapo Mungu amekubariki. Bwana atukuzwe sana. Inakutoa kwa sababu kuna watu watabarikiwa na sasa shughuli zitakuwa mingi sana. They will be so busy not to find an opportunity even to go into the house of God. Not to be the same person who was kneeling down to seek the face of the Lord. Not to be that same person who attends the kesha. Eh? Kesha ni ya wale wanatafuta Mungu, wacha waende wakatafute Mungu. Mimi nimebarikiwa. I don't need to attend the kesha. May God forbid in my life. Praise be to God. Even when God blesses me, I usually say and I repeat again, I will not change who I am in loving and in my relationship with my God. Praise be to God. If someone is greedy, money will bring it out. Praise be to God. Kuna wengi hata wale ambao wako kwa siasa, unakuta mtu ni mnyenyekevu sana. Eh? Anakuja tu kanisa, anaomba tu kura akinyenyekea, ninawaomba. But if someone is greedy, wait until someone is in that position. And now the greed, anasema it is an opportunity now to eat. Ninasikianga msemo ikisemwa ya kwamba miaka ya kwanza kwanza mtu akiingia ni miaka ya kujilipishia. Bwana asifiwe sana. If there is a politician who will happen to hear me, and we love them, I have so many people who are politicians and they are my friends. But I pray that God helps them. Whatever they vow to people, they keep their word. If it is about serving people, because the more Mungu anapatianga mtu hata raha ya kutumika zaidi na una enjoy hiyo mali. Bwana atukuzwe sana. But if someone is greedy, it will come out. Itatokea. If someone is selfish, it will come out. If someone is proud, it will come out. Kwa sababu kuna watu huwa wananyenyekea kwa sababu ya ile hali huyo mtu wako. Bwana atukuzwe sana. But wait until ameweka kitu kwa mfuko. Even respect for the servants of God inakosea. Kwa sababu anashindwa sasa, na niko na mali yangu, kwa nini nikae kama yule mtu alikuwa anakusalimia ameshika mkono. They no longer recognizes kwa sababu ya mali. There are people who are truly unmasked The true person anatokea. Even in family, I urge us, even before Sunday come, please don't let finances or money change you. Bwana atukuzwe sana. Praise be to God. Kwa sababu kuna watu wanaendanga nyumbani mapema kwa sababu hana pesa ya kwenda kwa hoteli kukunywa chai. Hana pesa ya kwenda kukaa na mabeste wakunywe. Sasa anaona sasa niko na kakitu kwa mfuko, and so I will go and set, na mke wake ako huko tu amezubaa anangoja mtu anakuja saa 5. Kwa sababu umepata kitu. And let me tell you, God is a faithful God. Mungu anaweza ziondoa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Let money not change you. Sometimes I look at family, even if we are not in that couple seminar, and you just follow how, you check through how people started life. Huh? Elder Nene, najua unakumbuka vile mlianzana maisha na your beautiful wife here. Ile hali ilikuwa, sijui ilikuwa namna gani, lakini nyinyi wawili ni nyinyi mnajua. Si ni kweli? Eh? Mrs. Evans, you know vile mumeanza maisha. Wengine tulianza mbali sana. Kama umeanza vizuri, mimi nakumbuka vile nilianza yangu. And so when God has blessed you together with this woman, please respect her. Praise be to God. Respect that man. Hata kama wengine unajua Mungu God is not God of partiality. He can bless anybody. He can bless even the lady. And why we are having war and vita kwa boma, wakati mwingine mke akibarikiwa unakuta no respect for the husband. Kama alikuwa anamuongelesha vizuri kwa heshima, sasa anaona pesa zimekuja, madharau inaanza kuingia, boma inavunjika. Let not money change you, because it cannot equate the joy that you have in your marriage. Praise be to God. Are you hearing me today? Because this will be a very blessed church. Bwana asifiwe sana. And something that I know, money cannot change. I remember one time, God chose to bless me with some money. Mungu tu akaona wacha kamusimu fulani kidogo nikubariki, na I could get some more money, more than even what my husband was making then. And I remember one time God blessed me with some good money. Na kwa sababu we had a project somewhere, I actually would remove the money. I don't know whether most of the ladies can do that. I would remove the money, put them, deposit them, the money in his account, ndiyo yeye azifanyishe kazi. The project we had. Si wakati wote, nimesema kwa msimu fulani. Mungu aliamua nitazipitishia kwa laini ya Martha. Bwana asifiwe sana. Na sasa kwa sababu kuna kakitu ilikuwa inafanyika, natoa, and God is my witness, ninaziweka kwake, yeye aende atoe, yeye aende akaode michanga na simiti, jinsi alikuwa anafanya na pesa zake. Bwana asifiwe sana. Na aende asimame hapo. I don't know whether you as a lady, if God blesses you, akufanye millionaire ama utamwambia tutakuwa tukionana view sasa. Eh? You know, most of the ladies, pesa za wamama zinakuanga zao. Eh? Pesa ya wanaume ni yetu, lakini zao ni zao. But may it not happen from today. Are you hearing me, wonderful ladies? Nawapenda, lakini Mungu awabariki sana. Kwa sababu ukiwa wise, Mungu atabariki hata mfuko yako, ueneze hiyo familia. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah, somebody. Taongea mengine wakati huo mwingine. But money is an outside. Money doesn't change men. It is just an indicator of how mtu wako wa ndani yako. Ukiona mtu ambaye si giver, ujue hata upendo wake, hata akiinua Mungu ni pretense. Bwana atukuzwe sana. Praise be to God. And now that we know all money belongs to God, we need to handle The money that God has entrusted unto us with a lot of diligence. Hiyo mali yote ambayo nimesema na pesa ambazo Mungu anataka, na sababu tukiomba tunataka tumalizie vizuri na Mungu atubariki, then we need to plan and be very well prepared, because God works with planning and preparedness. The Bible says in Proverbs 22 verse 3, God says that about someone who plans well will foresee dangers and avoid them. A prudent man foresees evil and hides himself, but the simple pass on and are punished. Other translation says that he who plans well will foresee danger and avoid them. But the foolish man, that non-planner, the one who doesn't plan well, will rush ahead, do whatever is convenient, and end up paying penalties. Praise be to God. It is important to plan. It is important to sit down. Just as one cannot build a house without a blueprint. Wakati ambapo tuko na mambo ya ujenzi na tunataka kufikiria, najua wengi wetu huwa tunajenga hata ushago, whatever kind of a house, whether it is a mabati, whether ni ya nini, unakaa chini na unafikiria vizuri. Unasema nitahitaji matofali 200, nitahitaji maji, nitahitaji hii, nitahitaji mambo kama haya. You cannot just wake up in the morning. You sit down and plan. The same way, we can't have solid financial structure without plans. Lazima kuwe na mpango. Kama unataka pesa zipitishiwe kwako, lazima kuwe na mpango ya jinsi ambavyo unataka kufanya mambo. Bwana atukuzwe sana. Jesus said, if one of you is planning to build a tower, you sit down and work out. It will cost, work out what it will cost to see if you have enough money to finish the job. It is important to sit down when you want to do something, when you want to work out the plans of the year. You need to know, what exactly do I need? You sit down, you write down. I know we wrote down a lot of so many things when we were dropping the prayer items. It is of importance. Ni ya muhimu kukaa chini na kufanya hesabu ya mambo ambayo unataka kuyafanya huu mwaka. That is planning. Wakati mwingine si lazima upange kukiwa na zile fedha, na unapanga ukimwamini Mungu. Bwana atukuzwe sana. Unapanga ukitarajia, but God works with plans. You cannot say, God, I want this and that. God, I want you to bless me with a home. You don't have a plan. Hauna namna, hauna hii. Let me tell you, even if you go to a bank today or a microfinance today, and you want them to lend you some money, they will ask you, what do you want? What is the plan? How do you want to repay back? Na wengine watakuambia, I want you to work out, to deposit 30% or to work out 30%, then we come and finish the 70% for you. Wale ambao wamewahi jaribu kama mimi kwenda kwa bank, they know. And they will come and just check through whether what you are saying is true. The same with our God. God works with plan. Bwana atukuzwe sana. Do you exactly know what you want with your life today? What you want with God this year? Bwana atukuzwe sana. And one thing that will help you in planning, it is something that we call a budget. For a good planning, one needs to have a budget. Ambia mtu lazima uwe na budget. Bwana atukuzwe sana. Budget is not a tool to restrict your freedom, to restrict you from spending your money. It is your money God has given you. But budget is key. Budget is something to help you. Ni kitu ya kukusaidia wakati pesa zitakuja, nitazipeleka hapa.
Wakati hakuna budget, when you get money, you can just do anything you want because money is there. Upande huu mnanisikiza? Today I'm teaching something. Are you getting blessed? Yes, because I want to serve na nitumikie watu ambao tutatumika pamoja tukiwa tumebarikiwa. Bwana atukuzwe sana. We need to have a budget. Wakati hakuna budget, ndio unakutanga Baba Jose, eh? Unakutana na rafiki, eh? Nasikia niko na ngiri hapa, eh? Na saa hiyo tulitoa 50 shillings kwa church. Na hiyo ngiri unasikia nisiponunulia mtu chai, eh? Ah, kuja tukunywe chai. After church najua kuna kahoteli iko hapa. And please continue promoting that brother and sister. Lakini utapata mtu alitoa 50 lakini hana shida kununulia mtu chai na ndazi ya 100. Is it true or not true? And especially today being the 6th. Eh? Najua wengi wetu Mungu ametubariki. Kawallet kamenona kidogo. Ukichomoka tu, kuna inaitwa nini ile iko pale? There is a mall there. Na wakati nilikutana na wapendwa wachache hapo. Na ni vizuri kufurahia. I'm not saying it is bad. I also treat myself. Praise be to God. But I have a budget. Huh? Before niende nikununulie, I have to make sure that my children wako shule, they have food. Lakini utapata mtu ameenda amekula 500 na aliacha kwake 200. True or not true? Leo acha tuongee ukweli. Si leo tuambiane kidogo. Bwana asifiwe sana. Happy Fathers. Mungu awasaidie. Na ninajua wale wako hapa sio kama wengine ambao najua wako huko. Najua wazee wa kitambo, na sijui kama baba yako alikuwa hivyo. Angeenda kwenye kulikuwa na kabe, ile ambayo wazee walikuwa wanaenda kukula nyama na supu. Bwana asifiwe sana. Alafu akibeba akienda nyumbani unaona kakitu kamefungwa vizuri. Unafikiria ni nyama na ni mifupa imefungwa hapo. Last Saturday, we had cousins meeting somewhere and we were laughing about our grandfather who is already dead. Kwa hivyo hawezi nifanya kitu. Hawezi ambiwa. You know, my grandfather alikuwa so selfish. I do not have his blood, I know hiyo ya selfishness. Because he could go and buy a half kilo of a meat. Alikuwa anajipikia ama ananunua imepikwa. Anakuja anaingia kitchen, anapika kaugali vizuri. Eh? Sasa watoto kazi yao ilikuwa kupita karibu na nyumba. Wa. Wa. Akiona umepita sana anakuambia kuja. Anakukunjia kaugali hivi na kuwekea kanyama ndani. Praise the Lord. Anakuambia enda, eh? Mama yako akikuja anasema, huyu usimpe chakula, amekula. Praise be to God. Kuwa mchoyo sana. Bwana asifiwe sana. You know, budget itakusaidia not to have impulse buying. I think I've talked about the impulse buying many, many times. When you have a budget, hautaenda unapatana na viatu ovyo ovyo huku kwa street. I'm not saying it is bad to buy, lakini wakati hauna mpango, unapatanga hata umenunua, ukifika nyumbani unakuta after kuvaa siku moja imecheka, kwa sababu hata haukuwa na dakika ya kuiangalia vizuri. Ni kitu tu umepata ikiambiwa na ni ya 50, ni ya 50, ni ya 50. Sasa una, hey, niko na ka 50 hapa. I mean, you don't even have time to think whether this thing is good. Bwana atukuzwe sana. I have ever found myself in the same. Siongei mambo yenye hata mimi unakuta kwanza wa mama, Mungu awasaidie na wasichana.
Unavaa kinguo haikutoshi. I mean, kwa sababu umesikia huko town zinatang. Ukifika nyumbani unakuta Jane here amenunua size ya Mama Jeremia simply because alisikia ni ya 50, they just want to, and the 50 is here. Eh? Akifika home hata fundi haiwezi kuifanyia kazi. Shingo ni kubwa, bust ni kubwa, haina style. I mean, you just dump it. Na saa hii Mungu akitusaidia, if it is allowed watu kuingia kwa closets za watu na wardrobes, unaweza shangaa zile takataka zimewekwa huko. Saa hii tu tuseme na mtu asiende kabla ya mwingine, tupatiane partners huku. Utapata chini ya kitanda maviatu zimewekwa huko na karai. True or not true? Wewe najua umeweka. Usifikirie naongea kuhusu mtu mwingine. God help us. Hizo vitu za ma impulse zenye ulinunua bila mpango, enda uzitoe zote na uanze kununua vitu na mpango. Bwana asifiwe sana. Unasema nimeenda purposely, nimeenda kununua. Budget, nimesema it's not a tool to restrict your freedom, but budget is it's a tool to determine how you spend money with an aim of achieving financial stability. Praise the Lord. So being a good and faithful steward means being able to live on a budget. You have a budget, unajipanga vizuri. Wakati mwingine unaweza pata mtu amefika date ya kulipa nyumba, anashtuka, anashangaa sasa nitaanza wapi? Na kusema ukweli, si kwa sababu ulikosa pesa, ni kwa sababu kuna mahali ambapo mpango haikufanyika. Ulienda ukatumia pesa vibaya, ukapata ya kwamba mambo imekupata kwa sababu ulitumia pesa pasipo na kupangia vizuri. And so when we are doing a budget, one needs to apply a formula. And there is a formula that I usually teach people. The formula is 10%. It is a ratio of 10 is to 10 is to 80. The first 10% we give to God. Sitaki deni na Mungu mimi. Unapeana kwa Mungu. The other 10% unafanya kitu inaitangwa saving. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Unafanya something that we call saving or investing some money. Na kila mtu anafaa kuwa anafanya a kind of a saving. Si unasikia hata huyu steward anaambiwa, if you would have deposited my money with bankers, it would have grown me an interest. Praise be to God. Kwa hivyo hiyo inakuanga hesabu ya Mungu. Hallelujah, somebody. And the 80%, it is now for your expenses. So 10% we've said, do not have a debt with God. Ukipata pesa zako, hakikisha umemalizana na Mungu. Bwana atukuzwe sana. Hakikisha hauna deni na Mungu. Na ninajua tulisoma maandishi about honoring God with our money through tithing, through the first fruits. Ukipata peana, uondoke, uondoke. The 10%, hakikisha ya kwamba you have saved some money, investment. The Bible says in Ecclesiastes 11 verse 1 and 2, Ecclesiastes ni Mhubiri. I read a Good News Bible. Ecclesiastes, cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. Cast your bread upon many waters. Cast your bread. Kile ambacho unapata, put some savings. So 10%, hakikisha ya kwamba umewekeza mahali. And nowadays, there are various even small circles where we invest money. Unaweza sikia hata sacco ingine, they take even 200 shilling. Praise be to God. Last month I opened a sacco inaitwa K-Unity. Nilikuwa nawauliza ni pesa ngapi minimum. Okay, I've been in other circles and they have helped me so much. When you want to grow yourself, let me tell you, kwa sababu kuna vitu nitawaombea hapa, lakini zingine God wants us to be practical. Bwana atukuzwe sana. Mungu anataka tuwe na hekima.
Tutumie our congosity. Ambia jirani yako lazima tutumie hii. Na usidanganywe hata nikiwahubiria namna gani. We have to apply principles zingine za Bible. When the Bible talks about casting your bread, you have to save. If you want to grow, if you want to have a tomorrow and a bright tomorrow, if you want to have, unataka kuwa na kitu chako, lazima uwekeze. Bwana asifiwe sana. But be wise, not just anywhere. We were almost starting a circle here in church, lakini tukahold. Mungu atusaidie, kwa sababu wakati mwingine kwa kanisa people are not faithful. Eh? Na nikafanya hesabu kwanza, nikasema I think I need you more than the whatever. So for now kwanza tu save huko kabla tufungue sacco yetu. Kuna wakati vijana huku walikuwa wananunuliana gas, Meko gas. Wale walikuwako enzi zile, wengine ni wazee. So sio hiyo group ya youth. Wengine najua kama unaona akismile. Ulikuwa hiyo? Bado hapana. Kuna watu walikuwa hiyo. Na kuna watu walinunuliwa Meko gas. Wakachomoka. Sasa watu wanakuja, pastor, tulinunua ndugu fulani gas, alienda. Sasa mimi nitamsaidia namna gani? Na alienda. Mungu atusaidie tuokoke kabisa. Ndio tukianza kitu yetu hapa itatusaidia. If people can be very serious. Unajua huko nje mtu akichukua mali ya wenyewe, naonanga watu wakichukuliwa mpaka vitanda, mpaka viti. Sasa mimi siwezi kuja kuchukua kiti ya mtu na anaachwa nyumba ikiwa empty. Simply because people are not faithful. But if we can be faithful as a church, we can grow and go far. Hata hizo bank kubwa zilianza hiyo kidogo. Bwana atukuzwe sana. So make sure that you start saving. Don't eat everything. Kuna watu wanahakikishanga amekula amemaliza, hata kabla apokee mshahara anaenda kulipa madeni kwa sababu ashakula yote. May God help us and be wise. Praise be to God. The Bible says in Proverbs 30 verse 25, I think I may not be able to finish, lakini ningetaka tufike tu mahali, give me 10 minutes. The ants are a people not strong. Ants, mchwa. Yet they prepare their food in the summer. They prepare their food in the summer. She opens her mouth with, it was Proverbs 30, not 31. Praise be to God. Proverbs 30 verse 25. One of the most noble characteristics of an ant, ile ka insect kadogo sana, is the way they plan for their future. They store food in good times. They keep food in good times for use in bad times. Wakati kutakuwa kumeharibika, hawezi enda kutafuta, watajificha huko ndani. Bwana atukuzwe sana. And that is a good example, us as Christians. And the same in storing food. We can learn it from the book of Genesis chapter 41. Please go read on your own time, but we can read very few scriptures there because of time. Genesis 41, there is the story of Joseph in the Bible. Genesis 41 from verse 1, kindly. The Bible says, then it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river. Suddenly there came up out of the river 7 cows, fine looking and fat, and they fed in the middle. Now, then behold, 7 other cows came and after them out of the river, ugly and gaunt, and stood by the other cows on the bank of the river. And the ugly and gaunt cows ate up the 7 fine-looking and fat cows. So Pharaoh awoke. He slept and dreamt a second time, and suddenly 7 hands of grain Came up and stalk plump and good. Then behold, seven thin heads blighted by the east wind sprang up after them. And the seven thin heads devoured the seven plump and full heads. So Pharaoh awoke, and indeed it was a dream. Now it came to pass in the morning that this spirit was troubled, and he sent and called for all the magicians of Egypt and all its wise men. And Pharaoh told them his dream, but there was no one who could interpret them for Pharaoh. Then the chief plumber came to Pharaoh, saying, I remember my faults this day. Then when Pharaoh was angry with his servant and put me in custody in the house of the captain of the guard, both me and the chief baker, we each had a dream, and one night he and I, each of us dreamt according to the interpretation of his own dream. Now there was a young Hebrew man with us there, a servant of the captain of the guard, and we told him, and he interpreted our dreams for us. To each man he interpreted according to his own dream. And it came to pass, just as he interpreted for us, so it happened. He restored me to my office, and he hanged him. Then Pharaoh sent and called Joseph, and they brought him quickly out of the dungeon and changed his clothing, and came to Pharaoh. And Pharaoh said to Joseph, I have a dream. Anyway, time may not allow us to read the whole script, but verse 37 of the same says, able to pay 37, but you can go and read once you go home. So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. You know, after the king had the dream, the magicians could not interpret. And as we said in our theme, that God reveals everything, even the hidden things. Wale warogi na watu ambao hufunua mambo, wanafunuanga yenye mtu amewaambia. Bwana asifiwe sana. That's why they keep on, tumeangalia sinema zingine unaona anastuliwa ndio mtu aongee. Eh? They do not have information about your life. Mtu asikudanganye. Bwana asifiwe sana. The information that you give to the enemy, that is what empowers him to work against your life. Praise Jesus. But our God reveals everything. There is nothing that can be hidden. So usiende ukidanganywa na mtu, nilionyeshwa, nilionyeshwa, nilionyeshwa vibaya, nilionyeshwa, nilionyeshwa sijui mmerogwa. Bwana asifiwe sana. Anataka umpatie habari so that they can work with the information that you give them. And out of fear, kwa sababu shetani hutumia uoga. Wakati unaogopa, anashika, anajua umekuwa muoga, na anaweza kuwekelea mambo. And through that, you start giving sacrifices and you sell yourself to the devil. We will not allow it to happen to us in Jesus' name. There is nobody who can work against me. I know there are powers, but the blood of Jesus that has shielded my life, it cannot allow the enemy to work against me. Praise be to God. Ndiyo kuna nguvu, lakini wakati tunasemanga in the name of Jesus, you know the Bible says that at the mention of the name of Jesus, the enemy trembles. Kusema tu, Bwana atukuzwe sana. Always speak good about your life. Shield your life. The enemy will not have a space. Lakini ukimpatia information, you will work against your life with the information that you have already given. Hiyo habari umepeana, hiyo ndio utarogwa nayo. Give information to God and tell God what you want with your life. Don't speak against your, hata wakati umegonjeka. Speak good about you, about your life. I was giving a testimony yesterday. Last year, I had a small burn on my leg. And I touched something na ikachoma kidogo mguu, and there was some infection. And it prolonged so much. Najua kuna wengine walikuwa wanashindwa, pastor amefunga bandage ya nini? It has had a small infection and the wound ikaprolong sana. So when I went to see the doctor, Akajaribu vile nitaendelea kuitengeneza. And it took months for the infection to be removed, ndio treatment na healing. Right now it's healed. Praise be to God. But one time last month, I went and found the doctor who I was seeing was not there, and so I found another doctor. Na akaniambia, hey, hii wound yako imekaa sana haijapona. Akaniuliza, in your family, in your family, hey. Eh? Kuna watu wanakuanga na sukari. Ha! Kamwambia hata kama iko na sijui, mimi sukari haiwezi nikaribia. Bwana asifiwe sana. Confession, it is so powerful. Huh? At we need to test your insulin. Nikaambia si mimi, I do not have it. Bwana asifiwe sana. And do you know that week the wound started healing? That week. Shetani alikuwa ameweka masikio hivi, nianze kutetemeka. I came, we had the evening prayers in Jan. Nikaambia that is devil's report. Na sitaiamini na sitaishika. How many times umestuliwa na maripoti? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord somebody. Where were we? We were here. So the king anaita magicians, hawajui, hawakuangi na information. So never give information. Hata mtu ukisikia kona karoho kabaya kakukuchafua. Bwana asifiwe sana. Unajua kakidoda kama hiyo nasikia mtu anakuambia unajua tuvidoda kama huto. Watu wa sukari wakigojeka sana mwishowe anakatwa mguu. Not me. Praise be to God. It's good to confess. Hata kama kwenyu kuna hiyo, anza kuikataa. Acha kukataana nayo. This week I sat with a lady, with someone who was HIV positive, but today she's HIV negative. God can change report. Praise be to God. Hey, Bwana asifiwe. It is possible with our God. So this guy helped the king because anamwambia hizo ng'ombe nono na zingine zimenini, unaonyeshwa kutakuwa na utere Egypt. Eh? Na kuna wakati kutakuwa na kiangazi. Kwa hivyo saa hii, kwa sababu Mungu atafanya Egypt chakula imee vizuri, uwekeze. Bwana asifiwe sana. And indeed, kuna wakati kulikuwa famine in the whole land, and it was only in Egypt through the words of Joseph. Ni Egypt peke yake chakula ilipatikana. Na ndio wana wa Israeli hapo ndio walianzana na shida zao za kuwa watumwa. Bwana atukuzwe sana. Praise be to God. Going to seek food. And so, through the wisdom of saving and keeping and storing, when God has blessed you with something, you will grow and grow. I want just to mention some few things maybe I can expound next time when we come, that when you have the 80%, your living expenses, mambo ambayo ni matumizi, you need to plan within your ability. Number one, the 80%, plan within your ability. Mathias, najua watu wa huko tunapenda high life, which is good. But I don't want to come to your house nipate 50-inch TV alafu unaniambia mtoto wako amefukuzwa shule. Nitakwambia uza TV enda ulipe school fees. Kweli ama si kweli? Plan within your ability. Maisha Mungu anaendanga akitupandisha. Kuna wengine wanaishi maisha ya wengine. Oh, kuna nyumba mpya ilijengwa hapa na tumeona iko na 2 bedroom, na kabisa mume wako analipwa 20,000 na hiyo nyumba ni ya 10,000. Akilipa nyumba 10,000 and you want to survive for a whole month, why can't you plan To leave that small house for now, trusting God for a better tomorrow. Wengine huwa tu tunalipa malandlord na pesa zetu zinaisha kwa malandlord. Because you don't save, unatajirisha landlord kwa kuishi in that posh house and you don't save anything. You better live in a single room, but you're doing some saving. Because tomorrow you will manage to go to your own home. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to someone? Afadhali uishi nyumba. Mimi nimeishi Kware, single 10 by 10. Na hiyo haikunizuilia niende kwangu. Siku ya leo unaweza jifinya, lakini unapanga kesho. Usiseme, oh, hata familia fulani walihama, walihamia, why can't you? Kwanza sisi wamama tunapenda comparison sana. Kwa sababu unataka uonyeshe wengine. Ambia mtu maisha ni yako. Usiishi maisha ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Tukitoka hapa church, mtu ataenda kwake. Praise be to God. I'm just giving you some small wisdom. Live your life. Wacha kukimbizana na mtu. To, pastor anabadilishanga nguo kila Sunday. Hapana. Wewe kuja na yako hata kama ni 2 kwa mwezi. Bwana asifiwe sana. He? Kuna mahali wengine walianzia. Bwana atukuzwe sana. Praise be to God. Usikimbizane na mtu. Live your life and live within your means. Prioritize. What is this that is so important? First things first. Ni nini hiyo ni ya muhimu saa hii? Ni nini hiyo ambayo ninahitajika ya Januari? What is this key thing that I need? Mimi sitaki kukimbizana na landlord huku kila. So make priorities. Have some plans. Kuna vitu tunaitanga short plans when you're doing your goals and long-term plans. Short-term plans or short-term goals, which are achievable goals, and long-term plans. Kunaweza kuwa na a long-term plan that you have for 10 years to come. Just ask your neighbor, what plan do you have for the next 10 years to come? Where do you want to be? Eh? Where do you want to be? Unataka kuwa wapi? Unataka bado kuwa, eh? Najua hamhubiriani, but unaweza jihubiria wewe mwenyewe. Nataka ukikaa hapa leo unaona hata miaka ingine 10. Bwana asifiwe sana. Na miaka 10 hautakuwa umebadilika sana. Bwana asifiwe. Hautakuwa ati umechange, labda kunona kidogo ama kukonda kidogo. Utakuwa tu, lakini lazima mpango ianze le. Kama hujakuwa na saving, anza, kwa sababu miaka 10 mashamba haiishangi. Zitakuwa. Kuna wakati tulishindwa kununua shamba 150 hapa Utawala. Na wakati tulikuwa we were not able to buy 150. Ilikuwa inauzwa hapa Utawala Tumaini Supermarket 150. Mama Nyambura anajua, our elder here. True or not true? Hiyo tulikuwa na mambo, shida ilikuwa inapiga binja. But by and by, nyinyi mwenye hamjatoka Kigiriki kwetu, lakini tunainenanga vizuri sana na lugha ya mama. Thina wahu hake. Inapiga binja. But when I went to, we went to buy our piece of land. We bought it 10 times. 1.5 million. Kwa sababu Mungu alikuwa ametusaidia. Bwana asifiwe sana. Na wakati ilikuwa inatoka 150, tulikuwa tunaona kama ni milioni 10. He, 150. Tuanze wapi? Bwana asifiwe sana. So start somewhere, you will get there. Hata kama itakuwa ikitoka milioni 10, Mungu atakusaidia ukue mahali. But you have to start somewhere. Are you listening to me? Have some priorities. Kwa sababu wakati mwingine watu wanakujanga church na mind, oh, nitaombewa. Maombi ni mzuri, lakini Mungu anawakingi na maombi na mipango.
Umuinvolve kwa mipango na uanze kitu. Bwana atukuzwe sana. Praise the Lord, somebody. You need to have short-term goals whereby if you want to marry, huh? Wale ambao mko hapa, akina Joe wenye wamefikisha miaka, tunataka maharusi na wengine. Bwana asifiwe sana. Kabla uniite nikupeleke udhoni, utaniambia uko na nini. Kuna mtu nilipeleka kulipa dowry na hata hakuwa hata na dururu. Tuko kwa gate ya kwa kina msichana, tunaulizana kila mtu sasa alete kile ako nacho, anatuambia sina. He, vijana sikizeni vizuri. Kama tutawasaidia kupeleka mahali, mnatuonyesha chenye mko nacho. Mnasikia wazee? Msiwasaidie kama hawana kitu. Lazima awekelee tu, kwa sababu saa hii Mathias, unajua in the next how many years you will be marrying? 5. Utakaa hivyo. Oh my God, open your eyes and pray a lot. Amen. So from now start thinking and start doing something, start working out. Sio sisi unaolea bibi, bibi ni wako. Na kama tutakusaidia kupeleka mahali, tutakusaidia kupatia huyo mke chakula. Yes. So you need to start planning early. I think hii kitu ni ya kiroho tu. Bwana atukuzwe sana. Start planning. Short term ni hizo. I want to get married. I want to marry. I know Joshua Musili. Naona in the next few years. Yeah? Not years, few months. Kuna kamutu kanakuja hapo. Ako kamutu unajua kako na napkins ama diapers. Kako na tuvitu kanatarajia. Sio kuja tu huko unakuta kuna mpango na hata kuna signs, all the signs we are expecting a baby. Si ni kweli? Wamama wanaendanga wakinunua akikiwa style hii, unajua anaona ni natarajia, kwa hivyo anaenda akipatana na kakitu anaweka. Hata wewe fanya tu mipango. Kama umeoa umepata mtoto, jua ya kwamba in the next 3 years huyo mtoto ataingia kitu inaitwa play group na atahitaji pesa. I don't expect uanze kwa play group kwenda kujitetea shule na ni mtoto wa kwanza. Sasa ukianza hapo ako play group na huyu mtoto anasoma mpaka university, utafikisha watu wapi? Hapana, si tuongee ukweli. Ako play group, they have sijui 7 years, siku hizi sijui kinasomwa namna gani hii CBC, another how many years, another 4 years, another university. I mean, we need to start planning and preparing. Mungu ametupea mawazo. Praise the Lord. Hallelujah, somebody. Short-term goals and long-term goals. I'll come and talk about long-term goals and short-term goals and on how to achieve them. The other thing, consult. It is important to consult. Kuna watu wanasemanga, sitauliza, nataka kuwa surprise. Nataka kusurprise mpaka pastor. Anajipata amejisurprise. Kwa sababu anani surprise, maybe ameenda akachukua pesa bila mpango wa vile atalipa, akanunua gari, and then inaanza kumsumbua. If you would have come, ningekwambia, if it's a luxury car, no, don't use it for luxury. Maybe use it for an Uber if you don't have work. Praise be to God. Consult, ulizia. Ulizia upewe mawaidha. If it's a business, don't just say no. I have seen someone doing this business and they are doing it very well. I think I can try. Utajipata ya kwamba kuna mbinu ambazo ungeulizia. Bwana atukuzwe sana. Na unakuta badala ya kutengeneza profit, umeanza kutengeneza hasara kwa sababu kuna mambo haukuulizia.
Consult, ask experts who have been there, and of course you are consulting heaven. Na hata ukiconsult heaven, ulizia wale unaona kabisa you're doing good. Please, can you advise me on how, where do I start, how do I go about it? Yeah? Don't just borrow without knowledge. Kuna watu tu anasikianga hii ni ile merry go round, wacha nichukue hii 50,000 imepatikana. Na haukuwa na mpango. Unapata sasa kuilipa ni shida sababu haukuwa umeulizia na ukajipanga vizuri. So instead of kukusaidia, unakuta ya kwamba inakupea stress. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Time will not allow me to talk about working hard, but I pray that God giving us another chance, that is where I start. Because we need also to work with our hands. We need to go out of our way. Chochote Mungu ataleta kwa njia yako. Kuna msemo wa Kigiriki ya kwetu unasemanga mtoto ambaye ako na juhudi hakosangi mtu wa kumuosha. Nimejaribu kuinterpret. Mtoto ambaye ako na juhudi. Bwana atukuzwe sana. We have to put efforts. And I think because I had quite a number of scriptures on this, God giving us a chance, we will talk about it. We will not be lazy. We will not be lazy in the kingdom. We will not be lazy even outside there. Kuna wakati ni hii wiki tu nimekuja nikatembelea mama pale hospitali inaitwa Mission Care. Kuna mama alikuwa hapo na mtoto, nikaenda tukaomba, and I thank God I have seen her in church. That means the child is healed. Praise be to God. We thank God for that. Nilipokuwa nateremka nikapatana na rafiki yangu fulani, mbeba kwa gari. Sasa nilikuwa nafikiria naenda hapa Kware, aende hivyo, nilikuwa the other road. And then after kufika hapo nikamwambia mi naenda church. Na yeye ananiambia twende huko. Nikashindwa, I mean, hakuwa anaenda church. Si mshirika. Bwana asifiwe sana. Sasa so tukakujanisha, nikajua, nikamuuliza na ulikuwa unaenda wapi pale? Nilikuwa nafikiria naenda hivyo na mi naenda church. Ilikuwa Wednesday. Twende huko. So na sasa tulipofika hapa chini nikamwambia no, we will not go to the office right now because I have got people waiting for me to attend them. So sitampatia dakika za mtu mwingine ati twende tuendelee na kuongea story zetu ama mambo anataka, because I have a plan for my day. Bwana asifiwe sana. Usiwe mtu ambaye anakaa bila mpango. Ati unakutana na mtu kwa barabara, twende tao, twende. Twende wapi, twende. That means you are doing nothing. Bwana asifiwe sana. Get busy doing something and inquire. If you don't have something to do, come please, let us discuss and help one another with the wisdom that God has given us. If I started my kibanda with 500 shilling, you can also start something. Don't tell me you are idle, you don't have anything to start up something. Evans huwa anatoka job, ninamuona huku weekday akitembea na ile sabuni ya maji. I didn't know what other work he was doing. So nikamuuliza, ni nini hii umebeba? Mom, I usually sell this hii sabuni. Hapo hapo nikamwambia niuzie. Na ilipoisha nikamwambia niletee ingine. Kwa sababu si kwa sababu sina omo kwangu, sina sabuni, kwa sababu niliona kuna kitu anafaa. Ambia jirani fanya kitu. Yeah? Hiyo sabuni sijui inahitajiki 200 ama 300 kutengeneza. Si ni kweli? I think with 200-300 mtu ako na sabuni. And then you na maji ni ya shilingi 5 ama sijui 10 kwa hii mifereji. And you start something. And God seeing your heart and your diligence, imagine he will make sure that he bless you. He blesses the work of our hands. Hatutakuwa kanisa ya watu lazy sisi. Tunaenda mahali. Hapa tutakuwa tukikutana Wambua unasema hiyo pastor 50,000 unaitisha ni mimi nitapeana. I'm just giving an example. And it can happen in Jesus' name. Kwa sababu Mungu amekubariki, you are diligent with what you're doing. Na sasa watu ambao wako na umewahi ona kanisa mahali ambapo kama hii yetu, kwa sababu hii ni ya matajiri. Si wewe ni tajiri? Ndio unaonanga kanisa mingi ziko na vituko because people are so desperate. Desperation inafanyanga watu wanaanza kutapika ovyo ovyo kwa sababu wanafikiria akitapika ndio pepo inatoka. Wewe umewahi ona kanisa ya matajiri watu wanafanya vituko hivyo? It's out of desperation sometimes people do nasty things. Here we will be gathering to worship God. Mungu akiwa ametubariki tunakuja na sifa zetu tukibubujika na sifa moyoni. Na hata kama naongea hivi na una shilingi mfukoni, jiite tajiri kwa sababu majina iko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Call yourself big and beautiful names. You will surely become. Utafanyika katika jina la Yesu. I think I will continue from there. Sorry for keeping you for so long. But can you stand and tell God, I want to be a man who have some plans, a man who will be organized, somebody who will be very prepared so that what come on my way, you are able to spend well in the name of Jesus. With your own words, I think I have given a lot of biblical wisdom as the Lord had deposited in my spirit. And tell God, let not money change me in any way or form. Pesa isikubadilishe, ikufanye mwema zaidi. Hata wakati ambapo Mungu atazidi kukubariki. This being the second month, it is a good moment to speak about your life. Speak even to your finances. Kama zinakataanga kushika mkono, ziambie sasa zianze kushika. Na sasa zikishika, uambie Mungu utakuwa na mpango, utakuwa na budget, utajipanga. Ambie Mungu hata akupe idea, akupe tu, ujuzi na uwezo wa kujipanga, kwa sababu yeye ndiye hutusaidia. Wengi ambao labda people that you admire so much in your life, let me tell you, brethren, they started somewhere. They began somewhere. You can also begin somewhere. You can start your life from nothing and you become something in the name of Jesus. We know of a God who takes people from grass to a greater grace. Anamtoa kwa mavumbi, anampandisha. It needs God intervention, and you also work hand in hand with God in the name of Jesus. Say sorry before the Lord. If you have ever wasted an opportunity, if you have ever wasted money in one way or the other, because you know yourself more than anybody else. But from this day, tell God to help you make some plans. Tell God to help you manage your life. Tell God to help you because He's God. He can help you. He will help you in the name of Jesus. Oh, Shakayanta Rababo, Rikanda Rababo Sheke. Hallelujah, we worship your name, oh God. We give you praise. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mwaka huu mimi Yes, God is a way maker. He will make a way for you. He will do it for you. He will change your life. He will make a way, even where it seems to be no way. I am fully convinced in my spirit that God is making a way this year. And when God makes a way, make sure that you apply every wisdom that you have received in this altar today. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Even for the many of us, God Almighty, that you have made a way, because I believe that you have made a way for us. Wakati mwingine tunakosa mpango, Bwana tusaidie. Wakati mwingine tunakosa kujipanga vizuri, tunakosa Bwana kuwa na mpangilio hata kwa mali ambayo umetuaminia. Wakati mwingine tunakosa kuaminika kwako. Tusaidie, tuanze na wewe, kisha Bwana utusaidie kwa mipangilio yetu katika jina la Yesu Kristo. And I pray, God, that every day, because your God who is a progressive God, ambaye hubadilisha mtu siku baada ya nyingine, utatutengenezea maisha, ndiposa tunapoendelea kukutumikia, tukutumikie kwa vitu vyetu, kwa mili yetu, kwa mali yetu na kwa chochote ambacho unatubariki nacho. Tuwasema ni asante kwa kutunenea dhuhuri ya leo, na zaidi ya yote tusaidie tusibadilishwe na pesa. I know that God, you are blessing people in this church, and I pray that God Almighty, finances will not change our love for you. We will not change from loving you. We will not change from getting committed to your work, oh God, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for the elevation that you are doing in the spiritual realm. There are great things that are happening in the name of Jesus Christ. We thank you, Father. Thank you for the wisdom that you have given us this afternoon. We will apply, and we know our lives will continue to change for better, to the glory and to the honor of the name of the Lord. We thank you, Father, as you enrich many. It is in your will that you may prosper us, oh God. And so we receive the blessings of God. Nothing will delay our blessing. Nothing will hinder your people from reaching to their destinies in this life. In the name of Jesus Christ, I know that you are preparing us even for the life to come. And I pray that God, you help us, our Father, in Jesus' mighty name. Blessed be your holy name. Thank you, Father, as you continue doing good to your people, all the glory and honor shall continue to return back to you. Asante kwa watu ambao wanakuaminia mambo tofauti. It is you who gives people wisdom, even to create wealth, as the word says. My Father, I pray for this wisdom upon the lives of many in this church. In Jesus' mighty name, I pray that God Almighty, you will enrich many with your idea, oh God. In the name of Jesus Christ, we worship and praise your name. As you continue to bless us, the glory and honor will continue returning to you, our Father. We thank you, we praise you. Thank you so very much for the service. Thank you for speaking to us. Thank you for the kingdom wisdom that you have given us, Lord. And Father, we wait on you even more and more as we continue, Abba Father, because everything is in the kingdom, and it is in this kingdom that we will grow daily. We thank you, we praise you. As we wind up our service today, you might be in our midst and you are not born again. Let me tell you, even as we speak about the wealth and the finances and being enriched and where God is taking us, somebody who was very rich in the Bible, he counted it vanity without Christ. He said it is all vanity of vanity. If you don't have Jesus, it can be useless. Paul in the Bible was saying he had everything. He was a full Hebrew. He knew the whole law, but he said that he wanted to know Jesus. He wanted to have an intimacy with Jesus. The greatest gift I can promise this afternoon, beside all what we have spoken today, being enriched even from the outside, it can start from the inside. Because when you have God, ukijua Mungu na utajirike ndani, uko na utajiri wote wa maisha. If you're not born again, kama hujaokoka na ungetaka kusema ndio kwa Bwana, ningetaka uinue mkono ndiposa tubariki Mungu kwa sababu ya maisha yako, and God will truly bless you. I want to give you few minutes.
And very few seconds, if there is anybody like that who want to say, "I cannot continue living a lifestyle ambayo haina Mungu," inua mkono wako tuombe na wewe, na Bwana atakuokoa, maisha yako itabadilika. Do we have anybody like that in our midst who want to say yes to Jesus? Who want to say yes to Jesus before we close our service? I want to believe if you are here, you are not born again, please make a decision. Hakuna raha tosha. Kuna watu wengi ambao hata wako na mali, lakini kama mtu hana Mungu, unapata hakuna furaha. The true joy comes through knowing Jesus Christ. And that is the only time you can enjoy life in fullness. God bless you even as you make that wise decision in Jesus' name. We thank you for the week ahead of us, and it is surely a blessed week. It shall go on well with us. And this week, Father, we know that we will hear great testimonies from your people, what God you've enabled them to do, and all the glory and honor shall return back to you. I bless each one of them. Their journey to and fro is blessed as they go out for work, as they come back, they are truly blessed of you. And when we gather here in the morning services, in the midweek services, in every meeting that we are holding this week, Father, we shall be having moments to praise your name together. We thank you, we praise you, and we give you glory for your faithfulness. In Jesus' mighty name do we pray and we give thanks. Somebody say amen. God bless you. God do you good. Enjoy the week ahead, and may God continue to replenish you in Jesus' name. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen. Shalom. God bless you. Amen.